Anazungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nyeri kupata kauli zao kufuatia hatua ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kukubali kufanya mazungumzo.
Aliweza kupitia ili tuweze kuwa na wokovu ambao tuko nao siku ya leo.
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba kusitishwa kwa maandamano ambayo yalikuwa yanaendelea humu nchini ya kuongozwa na wale viongozi wa mrengo wa upinzani wa Azimio la Umoja One Kenya yameibua tu hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya.
Kwa hivyo siku ya leo ninataka tu tuweze kujikumbusha mambo kadhaa. Tunakumbuka vizuri hii safari ilianza siku ya Jumapili, na siku ya Jumapili tunamuona Yesu akiwa na wanafunzi wake na anajitayarisha ili aweze kuingia katika mji wa Yerusalemu.
Na katika kaunti hii ya Nyeri, nataka nizungumze na baadhi yao nipate hisia zao ni zipi kuhusiana na ile hatua ya Rais William Ruto kumrai mwenzake wa upinzani Raila Odinga kusitisha yale maandamano. Kwa sasa acha nizungumze na mmoja kati ya viongozi wa hapa kaunti hii ya Nyeri.
Kwa hivyo akatuma wanafunzi wake na akawaambia, nataka muingie katika ile boma, na mukiingia katika hiyo boma kuna yule punda ambaye ni mdogo ambaye mtamkuta amefungwa mahali,
Shukran sana kwa kuungana nasi. Wewe kama kiongozi ulichukuliwaje lile swala la Rais Uhuru Kenyatta kumrai mwenzake Raila Odinga asitisha maandamano na Raila naye pia akaitika wito wa Rais William Ruto?
na ninataka muende mumfungue, na ninataka mumlete mahali nilipo ili niweze kumpanda wakati ambapo ninaingia katika mji wa Yerusalemu.
Asante sana. Majina yangu ni Dr. Thuo Mathenge, no Wanguku, no Wanguku. Na Wakenya wako na furaha. Hata ukiangalia umati ule uko hapa siku ya leo, wako na furaha kwa vile President William Ruto alionyesha wisdom yake na kumuita ndugu yake Raila Odinga ili wakuja wajadiliane habari ya Kenya, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi yote.
Na pia akaambia hawa wanafunzi wake, mkienda wakati ambapo mnafungua, na pawe na mtu yeyote ambaye atamuuliza mnafungua na mnampeleka wapi yule punda, mwambie Master needs it.
Kenya siyo ya Raila, Kenya siyo ya Ruto, Kenya ni ya wananchi wote wa Kenya. Na tuko na furaha kwa sababu hata Jumatatu jana watu walifanya mabiashara yao bila shida, watu walienda kwa mambo yao yote ya biashara bila kuona uhalifu ikifanyika.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ninataka katika mawazo yetu tupelekane hapa, na ninataka tuone ile picha ya wanafunzi wakati ambapo wanaenda na wanakuta yule punda, na ni punda ambaye alikuwa mchanga, hakuna mtu yeyote alikuwa amempanda wakati ule, na wakaenda wakamfungua vizuri sana.
Na tunawauliza kwa sababu wao wawili, na nimesema tena, President William Ruto, Raila Odinga na Mudavadi wamekuwako na wanajua hata vile maandamano inaanzishwa na wanajua vile maandamano inasimamishwa.
Na yule ambaye alikuwa the owner of that donkey alikuja na akamuuliza mnampeleka wapi?
Na tunashukuru Rais President William Ruto kwa sababu alisimamisha maandamano na kusikiza mwito ya wananchi wa Kenya.
Aliweza kuambiwa the master needs it, naye akakubali, hata hakukataa. Kwa hivyo wakampelekea Yesu yule punda, naye Yesu akaweza kumpanda, na watu wakaanza kutoa kama ni majani, matawi ya miti, wakaweza kutoa hata vitambaa, wakaweza kutandika kwenye njia, na wakaanza kumwimbia hosana, hosana.
Asante sana. Tunauliza waweke kwa njia mzuri, kama ni parliament, sisi hatutaki kuonekana tena kila wakati ya election ikiisha iko shida. Tufanye mambo ambayo inafaa, tuwe na marifari mzuri wa IEBC, tuwe na watu wale wengine, na tupatie nafasi Dr.
Bwana Yesu asifiwe.
William Ruto, the President of Republic of Kenya, afanye kazi.
Mpaka hapo ninataka tunaangalia ama tuone hiyo safari.
Na kutokana na ule mustakabali ambao rais amesema kwamba watakuwa wakiweka makundi mawili ya bunge ambayo yatakuwa yanashughulikia yale matakwa ambayo hasa lile swala la IEBC.
Hapa ninataka tujiulize, ni kwa nini Yesu hakuenda katika ama kuuliza aletewe farasi?
Wewe kama kiongozi unahisi vipi?
Wakati ule farasi pia alikuwa anatumika, wakati ule farasi alikuweko, lakini Yesu yeye mwenyewe anatafuta mtoto wa punda.
Mimi nauliza mikakati itengenezwe kwa njia mzuri na bunge zote mbili, ya Senate na ya National Parliament, na wakiona wako na shida waambie watu ya makanisa waite the National Delegate Conference, because ni lazima tufuate katiba, ni lazima tufuate mambo ile inafanyika.
Jambo ambalo ninataka tujue kuhusu farasi. Sana sana farasi alikuwa anatumiwa na wafalme.
Na ndio nilikuwa nimesema hata bereni, mabishop, maimamu wote, kanisa sote wakuja pamoja waite kitu inaitwa the National Delegate Conference.
Wakati wafalme wanaenda katika vita, walitumia farasi. Katika ufalme kulikuwa na farasi wengi, lakini Yesu kuna picha alitaka kutuonyesha ufalme wake ambao anaulete, na ni ufalme ambao tunaufikiria siku ya leo, ni ufalme ambao si kama ufalme wa huu
Lakini kwa sababu Raila na Ruto wamesikizana habari ya parliament, tunaomba Mungu waendeshe kwa njia inayofaa ambayo italeta raha na peace in our country.
Okay, shukran sana.
duniani, ni ufalme ambao ni tofauti, ni ufalme ambao si wa vita.
Bila shaka hayo ni maoni ama kauli za Bwana Thuo Mathenge ambaye ni mmoja kati ya wale viongozi wa kaunti hii ya Nyeri, na anasema kwamba ilikuwa swala la muhimu sana Rais William Ruto kumrai mwenzake Raila Odinga kusitisha maandamano, na vile alivyosema kwamba tulishuhudia jana biashara ziliendelea kawaida, mambo yaliendelea kawaida na shughuli za kawaida pia zikaendelea katika taifa zima.
Sana sana farasi alitumika katika vita, sana sana farasi alitumika wakati watu wanauawa, lakini hapa tunaona punda ndiye anatumika. Pia punda huonekana na kama mnyama ambaye ni mnyenyekevu.
Kwa hivyo anasema huo ndio mwelekeo ambao taifa linafaa kufuata ama mwelekeo ambao taifa linafaa kuchukua.
Kwa hivyo ufalme huu ambao tunaufikiria katika hili juma ni ufalme ambao ni wa unyenyekevu, ni ufalme ambao ni wa amani.
Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo sisi tutakuwa tunazidi kuchukua maoni ya viongozi wengine na wakazi wa eneo hili na hasa kaunti hii ya Nyeri kujua nao wanasemaje kuhusu ile hatua ya Rais William Ruto na vile vile kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Na ndiposa Yesu anakuja na anatumia punda, anampanda na anaanza kutembea naye.
Gakunga.
Asanti sana mwenzangu Clement Masombo kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyeri. Kwingineko, elimu ya mtaala wa CBC imezidi kupongezwa kufuatia uwezo wake wa utendaji kwa wanafunzi, huku shule nyingi zikijitahidi. Walimu kutoka shule ya Ongata iliyoko kaunti ya Narok wamezindua mbinu za usanii za kuwawezesha wanafunzi kuyafurahia masomo katika madarasa yao. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Thomas Mogambi amesema kuwa shule ya Ongata ina vifaa vya kutosha vya kutekeleza mfumo wa CBC.
In Ongata School, Narok, we have junior secondary, and the facilities are in place.
The learning materials are adequate. Our learners are enjoying every bit of the learning areas. They are doing it perfectly in and out of class with the help of our teachers, and we are happy of them.
We are doing environmental practicals on a strand water. Underwater, we were doing a substrand called making water safe for use. And we did practicals for decanting, filtering, and boiling.
Environmental Club carries learners from all grades, starting from grade 2 to grade 6. As you can see, some of them have gone for sports. That's why they are not here. And we started this club so that we can take care of the environment. We normally do our clubs on Tuesdays after lunch. That's when we normally meet. And when we meet, we talk about environment.
Kwingineko, wito umetolewa kwa kuwakuza vijana kwenye uongozi kwa kuzingatia maadili na uadilifu. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Uongozi wa Kimataifa Daktari Timothy Kirui amesema kuwa chuo hicho kinasisitiza maadili ili taifa na ulimwengu kwa ujumla uwe na viongozi watakaowajali wanaongoza siku za baadaye. Kirui ameongeza kusema kuwa suala la maadili limekuwa changamoto kubwa kwa utendakazi na utoaji wa huduma nchini, hali ambayo imechangia kuongezeka kwa viwango vya ufisadi.
We commit to doing things with integrity. That's our slogan, developing leaders of integrity. So integrity in how we offer the programs, offering them on time, offering them at cost, finishing within the duration that is expected, but also preparing them, as I said, in the other areas as well, so they are able to engage society and do it and be successful for the long haul. Character is very important.
Here at ILU, we are all about leadership, and especially leadership as it relates to the question of integrity, ethics, transformation, servant leadership. It's no wonder then that our motto is actually developing leaders of integrity to transform society holistically.
When we talk of leadership studies, it involves a lot. You learn things like strategic planning. You know how to do the intercultural, to lead in intercultural settings. You are able to handle diversity because we're living in a world where we're mixed. We are from different backgrounds. You come to a university, you find people from different backgrounds, different worldviews, and you need to live with them and be able to arrive to your goal.
Wakazi kutoka kijiji cha Shakale, eneo bunge la Lamu Magharibi, wamelalamikia changamoto ya ukosefu wa maji safi ya matumizi msimu huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakiongozwa na Hadija Omar, wameeleza kuwa hali hiyo inajiri baada ya visima vya eneo hilo walivyokuwa wanategemea kuharibika. Wameongeza kuwa wanalazimika kutegemea maji ya chumvi kutoka vijiji jirani ambayo wanauziwa kwa bei ghali.
Sasa serikali itusaidie hizi zisima ambazo zimekauka ziweze kutusaidia kutuchimbia ama ni nini itufanyie nasi tuweze kusaidika.
Tulikuwa na visima viwili vya maji, hasa kilichimbwa kisima cha kwanza tukawa tunafaidika niko cha kwanza. Haya, katika kufaidika huko tukawa tunachota maji, lakini baadaye baada ya ukame ulipofika maji yakakauka, tukapata na msaada, na huo msaada wa pili maji tulipochimbia ilikuwa ni chumvi.
Shida niyo maji. Safari ya kwanza tulitekewa, sasa ndo kabisa kama hatuna pesa keti hivyo hivyo. Sasa ni Ramadhani, sasa ni shida kwa maji.
Na ni afueni kwa wakulima wa maembe kutoka kaunti za Machakos na Makueni baada ya kuunganishwa na wanunuzi wa maembe kutoka taifa la Ghana. Kulingana na mwelekezi wa mradi unaojiita Markup unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya EU, Maina Kariuri, wakulima kadhaa wa maembe wameelimishwa kuhusu kinachohitajika kwenye soko la kimataifa.
A group of mango growers and processors from Ghana to come to Kenya for market linkage on Kenyan growers and processors of mangoes and pineapples. Secondly, we have also ensured that we've trained the farmers and the producers growing mangoes to understand the technical requirements of market access. The international market requires some basic standards to be complied with before you are given a market there. One of them is Global Gap Standard, which we've trained this group and many other groups within Machakos County.
We have two seasons in Ghana and you have one season. When we are off season, you are on season. But we have a second season where you don't have. So we think that we could do business where we could trade among ourselves, where you don't have mangoes, we can easily penetrate.
From Markup through fast trainings for our staff, for our farmers, and also the market access, and also knowledge exchange. Right now, like even as we are here, we're having a lot of peer-to-peer learning with a group from Ghana.
I think observation so far is we've been to a couple of farms, and what we've seen is very promising. They're doing very good work and they're managing their farms in good condition. And we visited a processing factory as well in Makueni, which is doing purees on a very large scale. And I think for the mango growers, I feel in innovating and actually being able to use their mangoes, maybe the way forward is for small scale production as well.
Na ni afueni kwa wakazi wa Bamba, kaunti ya Kilifi, baada ya sehemu zilizoathirika na ukame kupata usambazaji wa maji safi kutoka kwa serikali kuu na ile ya kaunti. Waziri wa maji Alice Wahome akishirikiana na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alizindua rasmi vituo 7 vya maji ambayo yatasaidia wakazi zaidi ya 11,000 ambao wameteseka kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa maji. Hata hivyo, viongozi wa eneo hilo wameitaka serikali kutilia maanani zaidi ujenzi wa mabwawa katika sehemu hizo ili kuwawezesha wananchi kupata maji ya kunyunyizia mimea yao ili kumaliza baa la njaa.
Hii maji imeingia vituo zetu zote ambaye ziko kwa hiyo laini. Hakuna kituo tumehepa, na kama kuna moja tumehepa, ipatiwe mjumbe ndio afikishe kwa governor na Water Sector Trust Fund ndio maji ifike hapo.
Mimi nataka kuhakikishia waziri kwamba mimi kama kaunti na serikali kuu na wizara yako ya maji tutashirikiana, kwa sababu ahadi yangu kubwa nilifanya kwa watu wa Kilifi. Nilisema kwamba tatizo la maji litakuwa historia wakati wa Gavana Mung'aro, na hii lazima niitimize hii ndoto yangu. Pesa za mambo ya madini, na madini mengi yanatoka hapa Ganze pale Jaribuni, male wanatoa manganese. Nimesema hizo pesa zote zikija Kilifi, mimi sina haja ya ushauri kurudi kwa watu kuuliza mashauri. Si mlinipa uwezo wa kutawala Kilifi County. Hizo pesa mara mbili ambazo zitakuwa zaidi ya bilioni 1.6. Mungu akipenda, waziri, pesa hiyo yote hakuna shilingi itaenda mahali ingine, kila shilingi itaenda kwa maji.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri Jumanne ya leo. Nasema asanti sana kwa watu waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa wewe mtazamaji nasema asanti sana.